Ziara hii ni mwendelezo wa ziara za mwaka jana ambazo kwa tunapita kata hadi kata katika kata zetu zote 36 na mitaa 159. Lakini ziara hii maana yake nini? Tunafuatilizia yale ambayo tulikuwa tumeahidi mwaka jana na yale ambayo wananchi pia walikuwa wameomba yatekelezewe mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tunapita kuangalia tumetekeleza miradi ile ambayo ilikuwa imeahidiwa kwamba itafanyiwa kazi, imefanyika. Kwa hiyo hii ndio ziara hasa ya kufuatilizia hayo. Yale ambayo hayajafanyika, leo tuko na wataalamu hapa watazungumza kwa nini kufanyika na watatoa utaratibu wa kuyamaliza. Tunataka inapofika mwezi wa 12 mwaka huu tuwe tumemaliza miradi yote ambayo ipo. Hatutaki mradi umebakia wote. Haya kwenye barabara hizi ambazo zimenyeshwa na mvua, madaraja yameanguka. Hii ni kwenye spot maintenance, pesa zipo. Tumehakikisha kwamba kuna bilioni 5.6 ambazo za kutengeneza barabara zetu za wilaya Ilala, na kwenye spot maintenance pia kuna milioni 650 ambao pia itaenda kutengeneza spot maintenance kwenye madaraja yaliyovunjika, ma potholes, kuweka mchanga, kupiga grade na kadhalika. Lakini kuna maeneo hospitali, wazee walikuwa wanalalamika hawana kadi za kwenda kutibiwa. Tumehakikisha kwamba tutaendelea kufanya wapate zile kadi zao. Zoezi hili liko hapa Mchafukoge, tukirudi kule eneo la Tabata na Segerea wiki ijayo litaenda kumfanyia kule. Kuna maeneo pia ya elimu zilikuwa pale, wengine walikuwa wanalalamikia kwenye shule zilikuwa hazitoshi. Kuna maeneo pia madawati ya madarasa yako ufinyo. Tuna jumla ya madarasa 227 ambayo tunataka tumemaliza kwa mwaka huu pia, na hayo tuko kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunayamaliza. Kwa hiyo kuna kero pia ambazo zipo, kero za huduma, kero za air pollution, noise pollution. Wananchi wengi pia wanalalamika, wanakuja wakisema kwamba mkuu, kuna makelele mengi tunapoenda kulala, kuna makelele, kuna maeneo ambao kuna watu wanafungua spika zao wakiendelea kupiga kelele. Kwa hiyo wanakuja kulalamika ni wengi. Kwa hiyo tumeona tuwasikilizie huku, na kwenye kata kila ukienda malalamiko hayo yapo. Kwa kama kiongozi wa serikali wa upande wa wilaya Ilala, wote ni watu wetu. Wananchi wale wanaolalamika ni wa kwetu, wale wenye kwenye makanisa yale ambayo hayako rasmi. Narudia tena, makanisa hayako rasmi kwa sababu makanisa mengine yapo yanasali siku zingine za katikati, wanaendelea kutaratibu na sheria, hayo yanaendelea kama kawaida. Lakini wale ambao wamejenga tu turubai alafu wameanzisha pale kuweka maspika, hao lazima watuambie wameshajisajiliwa. Nimewaagiza afisa utamaduni aende kuwaone kwamba wamesajiliwa na wanafuata taratibu, na kwa sababu tunachotaka ni kila mmoja Mtanzania aishi vizuri na wote waheshimiane, wale ambao wanaendelea kuhubiri na wale ambao wanaosikiliza. Na nataka tu kusema kwamba niliweke sawa kabisa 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 kwamba mimi ni muumini mzuri wa kumwamini Mungu. Kwa hiyo siwezi kuzuia watu wasiende kuabudu. Tumesema kuna watu wanaweka makanisa, na ukiingia kwenye makanisa yenyewe unakuta kuna watu watano au sita. Sasa hawa watu watano au sita ndio wanaosali Jumatatu hadi Jumatatu. Kazi wenzetu wanafanya lini? Uzalishaji wa kuhakikisha kwa wanajenga Tanzania hii ni lini? Kwa hiyo hata wale tulishawaita wengine na kuwaita ofisini kwetu, nyinyi mnafanya kazi lini? Walituomba msamaha, wakasema sisi tunaenda, tunaomba tuorodheshwe, tutambulike, tuwe tuna vibali, tutaenda kupata utaratibu wa kanuni. Kwa hiyo hayo ndio tunayoyasema. Kama kuna aliyelalamika inabidi tumsikilize, na yule aliyekosea tumrekebishe kwa kanuni, taratibu na sheria.